Mpaka na kufuru kudunia inihitaji. Man, sina nuru, sina raha, sina amani, au faraja yangu ishatangulia mbinguni.
Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Nimerudi.
Shikamoo.
Marahaba, habari za huko? Marahaba wanangu. Vipi maendeleo?
Hatujambo.
Nimefurahi.
Uko salama kama unavyoona.
Salama eh?
Kuko safi kabisa.
Safi sana.
Ila bi mkubwa, kuna jambo limetushangaza hapa uwanjani hapo.
Kitu gani?
Huyu rafiki yako anayekujaga hapa huyu. Huyu anayekujaga hapa nani? Bimpole sijui. Kumbe amekuwa mchawi.
Wewe unamjua mchawi?
Mchawi. Sikaanguka hapa watu wamemjia kibao alikopo mama yake Suraji tumemkuta kaa naye muda mrefu wanamshangaa.
Yaani kaanguka itakuwa amejikua jiwe au?
Watu wamemjalia kibao wewe bibi anataka kumtetea mchawi?
Ndiyo mama, tumemwona hapo watu kibao wamemzunguka.
We mtoto wewe. Una ujasiri gani unasema kabisa mchawi? We mchawi unamjua? Na wananchi wanayekusikia hapa watakuelewaje? Utafungwa mwanangu, utafungwa. Kauli zingine hebu zimezee kwanza.
Mama, ndiyo ni mchawi, tumempita hapo na watu kibao wanamshangaa.
Mimi nakataa kwa sababu jana amekuja hapa akasema dadangu najisikia vibaya. Hata bondeni hajateremka, itakuwa anajisikia vibaya.
Hivi mimi mwanao ukinikuta na mvuta bangi utanihitaji?
We unavuta.
Sasa wewe rafiki yako Bimpole.
Haya, shauri yake, lakini mimi haunihusu.
Hatumtaki.
Kwa hiyo unasema hata mama yake sura yupo ameshuhudia.
Tena nitakusahau. Yeye ndo tumemkuta nayo wamekaa anamshangaa muda mrefu. Tena kitendo cha aibu alichokifanya.
Aibu mwanangu. Basi nendeni mkapumzike. Huko kuna chakula mtakuja kuchukua mle.
Haya mama.
Bimpole. Uchawi
kutoka kama babu zetu na mabibi zetu.
Kwani naomba uniambie nilivyosikia huko mitaani, hizi taarifa ni kweli au watu tu wanaigiza igiza? Maana sasa hivi kila kona wasanii. Nipe taarifa kamili kwanza.
Uliposikia ni ya ukweli kabisa mkuu, yako live.
Ehe, mwanangu, umeniita kwa unasemaje?
Jicho la kiza.
Mama, Sio hata nianzie wapi kusema, lakini kiukweli kuna vitu ambavyo mimi naona viko sawa kabisa. Jana pale kama unakumbuka nilivyokukuta kule unazungumza peke yako. Nilivyotoka pale kwa baadaye tulipokuja hapa nyumbani nilitoka nikaenda kwa kina Gelebo. Nimefika nikapiga naye story mbili tatu. Sasa wakati naondoka nikawa naongea na simu na rafiki yangu fulani hivi. Tumefika natembea hivi nafika mbele hivi kule bondeni karibu na mnara kule. Kuna vitu vikawa vinapita mbele yangu, yani kama ni binadamu vimevaa nguo nyeupe. Yani ile haraka haraka. Unajua nikashangaa kwanza hali ya hewa imebadilika, afu vinyweleo vimenisimama, nywele zimesisimka hivi, yani unaona kabisa kuna kitu, kuna hali ya hewa ambayo sio nzuri. Mama, kiukweli niliogopa, ikabidi nirudi, nilikimbia.
Mwanangu, ndo maana nakwambia tuhame. Ha, wewe na mkeo twende tukaishi ninakokaa mimi.
Wewe unasema bila hata wasiwasi, bila hata aibu, yaani iko live, na maana umekusudia kunidhalilisha mimi.
Haya, kulikoni iloshuka gubi gubi? Nyanyuka tukae, tuelewane.
Mkuu. Yaani wewe acha tu. Yaani nilienda huko, yaani yule bibi mzito, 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 mzito yule mama. Yaani mimi simuwezi. Ameamua kunizalilisha mbele ya umati wa watu. Mimi humu mkuu hata sitoki humu ndani unaponiona hivi kiuno kinauma, miguu ya kufa ganzi. Siwezi mkuu ile kazi mimi.
Mama sikiliza, sijamaliza. Nimekimbia nikaenda nikafika sehemu, nikawa nimekaa hivi na hema. Walinitokea wachawi mimi pale, na wale ni wachawi nahisi. Watu wa ajabu wamenitokea, mama mmoja hivi amevaa kitambaa chekundu, humu nguo nyeusi nyeupe, wamenitokea kimeujiza na kijamaa kimoja kifupi kimenitokea pale, vinaniangalia vinanitishia kama vinataka kuni, yani ghafla nikashangaa tu kama vimepotea vu. Mama, nimetoka mbio ninavyokuambia, nimekuja hapa nyumbani sijakuta wala sala. Sijui yani sijui ni kitu gani, hata sielewi yani.
Mwanangu, mimi ni mtu mzima. Wewe unaelewa? Mimi ni mtu mzima, macho yangu haya yanaona mbali. Macho yanaona mbali sana. Mwanangu, wewe bado mdogo, jicho lako la kiza.
Jicho la kiza.
Wewe sitaki kusikia hizo taarifa. Una maana Maida huyu ninayemjua mimi awe mzito, ulimbeba mgongoni? Uzito huu amegeuka gunia la chumvi tena ya mawe. Sitaki kusikia. Nachotaka uzidi kufuatilia yule mtoto arudishe mzigo wangu. Ngoja nikwambie kitu, ujue nimeshaongea sana. Bila ule mzigo maisha mimi hayataendelea. Na sasa hivi nimebakiza wiki hii moja tu. Tafadhali Bimpole, nyanyuka ufanye kazi. Uumwe miguu, uumwe kiuno, huo udhaifu wako, uoga wako ndio utakaye kumaliza. Utakufa. Sikiliza Bimpole, kumbuka nimewakabidhi wote na najiamini kwamba wanangu mmewiva, hakuna kinachowashinda. Mnazunguka pande zote za dunia, na wewe ni kiongozi na ulinihakikishia kwamba ushindi na jambo lolote. Leo inakuwaje eti mama yake Sureji mzito, mi siwezi, bora niache kazi? Unaachachaje? Nani kasema?
Jicho lako la kiza. Hameni na mkeo tukaishi ninakoishi mimi.
Jicho langu la kiza? Una maana gani mama kusema jicho langu la kiza na wewe kwamba jicho lako linaona mbali?
Sasa unaona mimi mtu mzima tunatofautiana. Wewe bado mdogo. Ndio maana nimekwambia tuhame.
Mimi Bimtawa nitakuwa mweupe, nitakuwa mwepesi kama karatasi. Nitaishi vipi?
Sasa nitamfuatiliaje? Kiuno kinaniuma, miguu yote inakufa ganzi, mimi nitamfuatiliaje? Mtu mwenyewe mzito yule akanisalilisha pale kiwanjani, mimi siwezi.
Bimpole, unaona nataka kuniambia wewe hicho kiuno, miguu ndio unashindwa kusimama? Yaani sasa hivi umejifunika shuka gubi gubi. Nimekuambia oga wako ndio unaikuua. Inabidi uwe jasiri kama mimi mwenyewe. Kwani hii kazi mimi nilishindwa? Lakini maadamu nilikukabidhi wewe, nikakupa hiki cheo, haya madaraka, basi inabidi sasa uendelee uimalize. Haipaswi nimpe mtu mwingine. Nyanyuka uanze kazi, mimi naondoka, sitaki kusikia. Uifanye kazi, uhakikishe Sureji anarudisha mzigo wangu. Sitaki udhaifu hapa. Kwa heri. Unaumwa, unaumwa, unaumwa nini? Mzito mzito nimekuwa gunia la chumvi, tena chumvi ya mawe. Sitaki kusikia mimi. Wewe umo hapo fanya nini? Simama, nenda kafanye kazi.
Twende huko kwangu nakokaa.
Ah, kiukweli hadi nimeogopa.
Hodi wenyewe.
Ah, mama. Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana mama.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salaam, shikamoo.
Salamu, karibu.
Marahaba, kwema?
Kwema, karibu kae.
Haya, haina shida, kaa tu baba.
Eh?
Dada huyo, umefika lini?
Karibu.
Mimi patanitosha hapa baba, hata usihangaike.
Mimi karibu.
Haya. Mdogo wangu umekuja kimya, hata kuja kunisalimia Sureji na hata kumleta mama nyumbani.
Ah, mama kaja na kama wiki mbili tu hivi, sema tu sasa nilipanga nitakuja nimlete. Haina hata shida.
Karibu.
Namuona kama mnyonge mnyonge, unajisikia vibaya dada?
Wala, karibu.
Asante za nyumbani.
Kwema.
Watoto.
Jambo tu kama hivyo.
Bintawa. Karibu. Asante, habari.
Karibu.
Nimemkuta Bimtaa.
Bimtaa ametoka.
Hapo wewe kijana, una shida gani na bi mkubwa?
Nilikuwa na shida naye mara moja.
Mimi nakuona kila siku unakuja nyumbani. Alafu sijaona cha maana kinachofanyika.
Sasa nimeagizwa na ndugu zako kina Giredi. Nimewaacha hapo, kila mtu kashika nyundo, mwingine kashika msumeno. Si wanajenga banda?
Ah, banda la kuku.
Si juzi nilisema nitanunua kuku. Kama unavyonijua mama yako. Basi wakasema mama tunafanyaje kazi? Sureji leo yupo hajaenda kazini, katuitie aje hapa tushirikiane, umoja ni nguvu. Sio kesho kutwa unashika paja tu. Kwa hiyo wakasema kama hii dada yangu, yani hawa watoto wako hivi. Huyu usipomuona hapa yuko kule. Kwa hiyo nikasema siwe shida, endeleeni, siwe kesi, ngoja mimi nimfuate. Kwa hiyo hapo ngoja niondoke naye dakika 5 nyingi. Atarudi sasa hivi.
Swadakta, swadakta kabisa mama umeongea. Bwana sisi kama mapacha mama. Zangu. Kiukweli mama sisi kama mapacha. Kiukweli tunaishi vizuri sana. Watoto wake ni marafiki zangu sana huyu mama. Nadhani sio mgeni machoni mwako. Nadhani kakukumbuka kwa urahisi sana. Maana unakujaga mara kwa mara. Basi mama, ila shida. Mama, ngoja sisi twende, afu nitakuja nikija tutamaliza mazungumzo yetu. Sawa?
Shida gani yule wa kike afu yule wa kiume? Alafu huna udugu wote kwenye familia yetu, haungani na kitu chochote na sisi. Unajua sikuelewelewi kila siku hapa unakuja kuja kwa bi mkubwa sikuelewelewi.
Kwani kuna kosa hapo brother?
Kwa hiyo fahamu tatizo lipo. Wewe wa kiume, yule wa kike.
Umesahau tuna safari leo?
Safari? Safari gani tena mama?
Wewe si unaenda kwa mjomba wako mwana mama?
Mama, hukunipanga kabla.
Dada, hata hivyo nafikiri atachelewa, safari ipo. Yaani hata dakika 10 nyingi. Atarudi sasa hivi. Hawa hapa ni kitu hiki kimoja. Kufanya kazi wale bila huyu haijafanyika.
Kwani msifanye kesho? Mimi nishajiandaa. Kwani msifanye kesho?
Mama usijali. Ngoja sisi twende tukajenge mara moja then nikipata kesho kwa mjomba ninaenda tu, haina shida. Sawa mama?
Majembe hawa.
Kama mapacha. Mama usijali.
Dada, usiwe na wasiwasi.
Ngoja mimi mama nakuja, wewe usijali, sawa? Kuwa na amani mama wangu.
Alafu unakuja kuja si hauna udugu, hauna muunganiko wote kwenye familia yetu wewe udugu. Una mipango gani bi mkubwa?
Kana konene nikonene konene. Nonda kuntwalira omwana bojo. Kansigara naki. Haiwezekani.
Jicho langu ni la kiza, sioni kwa kuelekea, sina furaha moyoni, chozi lanidondokea. Jicho langu ni la kiza, sioni kwa kuelekea.
Sasa hivi.
Naam mama.
Sureji, we, mkeo kaanguka kule.
Unasemaje?
Mkeo kaanguka.
Ilikuwaje mama?
Wewe vipi wewe? Mbona kichaa hivyo?
Nalia, machozi yamemtopea kila
Ananifelisha jambo langu, lakini hata sikubali. Sikubali.
Kilio kwake uria, jicho ni la munibia, jicho langu ni la
Jicho la kiza.
Kiza, sioni kwa kuelekea.
Uchawi.
Ni hazina kutoka kwa mababu zetu na mabibi zetu.
Uchawi.
Ni hazina kutoka kwa mababu zetu na mabibi zetu.
Mwenzangu unaendeleaje?
Kitibo. Yaani hapa kiuno hakikai. Bado hii hali inanisumbua.
Ilikuwaje kuwaje? Mimi nilikuwa nakutegemea sana na kuamini.
Naona aibu hata kutoka humu ndani. Jinsi nilipoenda pale kuaibika kwenye kiwanja cha mpira, umati ule wote unaniona. Nashindwa hata kutoka Kitibo.
Mimi mwenyewe hali yangu hapa sio nzuri, ila nilikuwa nakukubali, nilikuwa nakutegemea sana wewe. Yaani umeniangusha. Japo hata mimi nimefanyiwa hivyo, ila wewe ndio ulikuwa unaniambia kwamba unamuweza yule pale. Sasa imekuwaje tena mwisho wa siku uje kuniangusha? Ila sawa.
Yaani Kitibo, umekuja kuniangalia au umekuja kuniambia unakuja kunicheka?
Jamani mimi au nimefanya makosa kuja kukuona? Mimi nimekuja kukuangalia ndugu yangu, ila sasa lazima nikwambie wewe mwenyewe siku ile ulimwambia kabisa bwana wewe ni hatari, na mimi nikutegemea wewe. Sasa ila hamna shida.
Usichekecheke. Usichekecheke eti nimekuevisha. Nimekuevisha vipi Kitibo?
Mbona nifukuza kwako sasa?
Sio nakufukuza, kauli ulizonazo eti nakuaibisha. Mimi umekuja kuniona baada ya kuniambia hivi, unakuja kucheka cheka. Nilikuwa nakutegemea wewe, nilikuwa nakutegemea wewe, ndio kuja kuniona kihivo.
Kwa sasa nimekosea kuja kukuona.
Kando ningali mtini, sina wa kunitetea, jicho langu ni la kiza sioni.
Ndaya! Waidaya! Ndaya!
Unasemaje?
Ulikuwa unakojoa, ulikuwa unakunya. Nakuita midomo mitatu. Mwe! Sasa sikiliza. Enduka chume mboga nungu nungu kaniletee mboga zile za nyumbani ninazokuagiza. Sawa?
Nimechoka.
Umechoka Idaya? Una mimba? Nikutume nini uniambie umechoka? Umechoka umefanya kazi gani? Shuleni hata hujaenda. Alafu sasa hivi unasema kwamba umechoka. Kanishume mnungunungu mjukuu wangu, mtoto mwanangu, kipenzi, mtoto wa mtoto wangu. Nakupenda Idaya. Enda mwanangu.
Kumbuka mimi ni mkuu wako.
Idaya, usiku ndio mkuu, sio mchana. Mchana huu nikikutuma uende, ukiwa usiku mkuu kweli na kuheshimu, lakini mchana huu nakutandika. Naenda kuleta mnungunungu, lete. Enda.
Nimechoka.
Mtoto unaleta kiburi, utakutandika mchana huu.
Kwa kuelekea sina furaha moyoni, chozi lanidondokea, jicho langu ni la kiza sioni kwa kuelekea. Mwanae angamia, kilio kwake ulia, jicho ni la munibia, jicho langu ni la kiza sioni kwa kuelekea.